Utabaki kuwa ni wewe.
Wewe mwenye nguvu na utabaki kuwa ni wewe.
Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe.
Tumekwisha anza ibada yetu ya neno la Mungu. Tembea na mimi, tembea na hicho unasikia kinaanza kusaliwa kwa anga yako. Sikubali mtu akakuharibia masaa yako ya ibada. Ulitoka nyumbani peke yako, na hata tukimaliza ibada, aliyeketi karibu na wewe pengine ni jirani wa mtaa mwingine, hamtaenda na yeye. Usiharibu masaa, tumia ile neema Mungu anaachilia. Chukua yale mambo yako yaweke kwa hiyo neema. Hakikisha kwamba unarudi nyumbani umesaidika. Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe.
Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe.
Hata sasa vile nimesimama, wewe utabaki ni wewe.
Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe.
Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe.
Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe.
Isaya 8 mstari ule wa 18. Angalieni mimi na watoto hawa niliyopewa na Bwana, tu ishara na ajabu katika Israeli, zitokazo kwa Bwana wa majeshi, yeye akae katika mlima Sayuni. Kizungu. Behold, I and the children whom the Lord hath given me are for signs and for wonders in Israel from the Lord of hosts, which dwelleth in Mount Zion. Hapa kuna mambo mazuri. Hapa kuna mambo, naomba utoe yale uko nayo kwa moyo, tuingize haya. Haya, hapa kuna mambo mazuri. Eti angalieni mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana, tu ishara na ajabu. Kizungu, signs and for wonders. Mimi na wana ambao Mungu amenipatia katika anga na mchanga wa Mariakani, sisi si watu wa kawaida. Sisi tu ishara. Sisi tu wa ishara. Yani what defines us are signs. Tembea na mimi ndio uelewe na ujumbe. When you talk about Pastor Shadrack and Shalom Miracle Church Mariakani, then you should get a real meaning of signs and wonders. Ni kumaanisha what describes us, kile kinastahili kutuelezea sisi ni kina nani katika mchanga wa Mariakani, ni mambo ambayo yakionekana hayaeleweki, hayaeleweki kwa akili ya binadamu. Watu wanapiga piga makakuleta, wanajaribu kuweka hiyo hesabu, anasema hapana, wewe umepata ngapi na wewe umepata ngapi? Who are these guys? Hawa watu ni akina nani? Hapo ndio nikapata ujumbe ya kwamba wewe mshirika wangu, wewe uliyezalika Kwa ile roho Mungu alinituma nayo kutoka kwa Bishop Wafula Mombasa, nikakunja hapa Mariakani. Wewe utaandamwa na mambo makubwa makubwa. Mambo yako yatakuwa ni mambo makubwa makubwa, hayaelezeki na hayaeleweki kwa akili ya kawaida ya binadamu. Mahali nimepatania na wewe, huenda maisha yako yako katika kipindi cha lala salama, na kuna mambo haujawahi kupata. Miaka iliyosalia tuende na wewe, kuna mambo yatakuandama, mambo makubwa makubwa yatakaolipizia miaka ya hasara katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wewe utaandamwa na mambo makubwa makubwa, maana umezalika katika roho ambayo ni ya ishara na ni ya maajabu katika jina la Yesu Kristo. Kuna mama akasimama hapa, sikumbuki Jumapili ngani, akalia akishuhudia akisema, mwanangu huyu mnamuona, mtoto wake hupenda kumuita mjanja wa Yesu, maana ni kandogo, lakini ile level kako ya kiroho nasikia mzuri. Sasa nikakambandika nickname mjanja wa Yesu. Kumbe mjanja wa Yesu darasani haokoti kitu. Lakini hapa ninakaa nikiita watoto tu nikiwaombea, nikisema endeni na spirit of excellence. Yule mama akaamua kama ni kuaibika, wacha niaibike. Akasema mwanangu sasa anashikanisha katika darasa. Mambo makubwa yameanza kuandama mwanaye. Na wewe mchana wa leo ninakuhubiria, ninatangaza kwa maisha yako nikiwa ninajua maana ya maneno yangu kwa mithili ya kitabu kile cha Mithali 18:21, eti mauti na uzima si katika kinywa, si katika nguvu ya kinywa. Hivyo ninavyoongea kwako, siongei tu, ninajua kile ninapachika, na yale mambo yako kinyume na kile ninaongea yaanze kukutoka, yaanze kukutoka, ili nipachike haya maneno. Maneno haya niongeayo yana uzima. Maneno haya niongeayo yanakusawasisha mambo. Maneno haya niongeayo yanakubadilishia mtu kimbao cha maisha. Ulizoea hasara, leo unazaliwa katika roho ya faida. Leo unaanza kuzaliwa katika roho ya faida katika jina la Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu Shadrack na wana niliyopata na nitakaopata katika mchanga wa Mariakani tu ishara na maajabu. Watu watatuona, wataulizana hawa ni kina nani? Watu watabeba mikono yao katika vichwa vyao, watasema kwamba hii ni nini tunaona. Utaenda na simu yako, utawaonyesha watu, angalieni vile ibada yetu huwa iko. Watauliza, nani huyu? Huku ni wapi? Ni hapa Mariakani. Mambo makubwa yataandama maisha yako mama, mambo makubwa yataandama maisha yako baba, mambo makubwa yataandama maisha yako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. The real colors of ourselves ni ishara na maajabu. Mambo yetu hayastahili kuwa ya kawaida. Biashara yako izae faida ambazo sio za kawaida katika jina la Yesu Kristo. Mtaani huo huo unafanya biashara na wenzako, lakini wewe siku ikiisha, kimbunda cha pesa umefunga wewe mama, na ukifikiria imeisha na hiyo siku, kesho mkifungua bunda ingine ya pesa, mambo makubwa yakakufuate. Kuna lugha ya kimama ninatafuta na nimeipata. Mambo manduong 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 yakakufuate wewe kuanzia siku hii ya leo.
Katika jina la Yesu Kristo, ninapopachika haya maneno, ninaendelea na double touch kile kiko ndani yako ambacho hakiwezi kikahost, ambacho hakiwezi kikashikilia mambo makubwa kiharibike, kitoke, ili roho, mambo haya makubwa yanaingia na roho yake, yanaingia na container yake, itashikililiwa vizuri, itakuwa permanent, itakuwa sehemu ya maisha yako. Mchana wa leo mambo makubwa ya kuandame. Mchana wa leo mambo makubwa ya kuandame. Katika jina la Yesu, unapoanza kuendesha gari, wenzako mnaendesha magari, lakini yako ni ya milioni zaidi ya zao, lakini yako ni ya bei kuliko zao. Ni rinda tu tumevaa zote, tuna marinda, lakini rinda yako ninaona inameremeta, imeongezewa mandoindo maindoido na kutoa kwa anga ya mambo ya kawaida mchana huu wa leo, na ninakuvuta na kukuweka katika anga ya mambo ambayo sio kawaida. Katika jina la Yesu Kristo, kile kinachoitwa ishara, kile kinachoitwa maajabu, hiyo ndiyo kala yako. That is your true colors. That is what defines you. Hiyo ndio inaeleza wewe ni nani. Wakitanja dada Esther, wanasema huyo dada jameni, sijui anaenda kanisa gani siku hizi. Huyo dada Mungu amemsaidia. Huyu dada amefanya haya na haya. Oh my Lord, mtumishi wa Mungu, mimi na watu wale nimepata Mariakani, na wale ninaenda kupata tu ishara na ajabu katika Mariakani hii. Mitaa na mitaa watapigana, watapigiana, mitaa na mitaa watauliziana, mumemuona fulani mambo yake siku hizi yamebadilika. Kwa maana wewe mambo makubwa yatakuandama, mambo makubwa yatakuandama, mambo makubwa yatakuandama. Unayeniangalia kwa mitandao ya kijamii, Facebook na YouTube, ungana nami katika ibada hii. Mambo makubwa yatakufuata, mambo makubwa yatakuandama, mambo makubwa yatakufuata, mambo makubwa yatakufuata, mambo makubwa yatakuandama, mambo mazuri yatakuandama. Mchana wa leo natangaza katika maisha yako, nikiongea na ile roho iliyokulimit kwa tumambo tundogo tundogo, ipasuke, ipasuke, ipeane njia ya mambo makubwa makubwa yaingie ndani ya roho yako, yaingie katika moyo wako. Ni shule mnasoma na wenzako, lakini mtihani ukinja unakuwa uko juu, unakuwa uko above. Ni kama unanielewa, unakuwa uko juu. Ni wahubiri wote mnajua kuhubiri, lakini kipaza sauti kikifika katika mikono yako, kuna kaneema fulani kanashuka, ni kama kuna kamkorokoro fulani kanaendea watu, wanasikia kutekerenywa, hata wanabaki wakisema yule ndugu siarudishiwe, yule waliharakisha siarudishiwe microphone yule ndugu. Kwa maana wewe ni mtu wa ishara na maajabu, wewe ni mtu wa kufuatwa na mambo makubwa makubwa. Ninaongea na anga ya Shalom Mariakani. Wewe si wa mwendo wa konokono, wewe si mwendo wa konokono, wewe si wa mwendo wa njongoro, wewe sio wa mwendo wa kobe. Mwaka huu tunatumai tunatumikia waine kutoka tuweke miguu yetu Mariakani. Mwaka huu Mungu alitusaidia tukanjua ya kwamba ni wa good speed, ni wa God's speed. Huu ni mwaka wa mwendo kasi, huu ni mwaka wa mwendo kasi. Ninawakumbusha kanisa, huu ni mwaka wa mwendo kasi kwetu, huu ni mwaka wa mwendo kasi. Huu ni ule mwaka Isaka alipanda mbegu na kwa kila mbegu akavuna mara 100, vipimo 100. Amepanda mbegu moja, alipofikia kuvuna Isaka alivuna vipimo 100 kwa kila mbegu. Labakanda lababababa. Mambo makubwa yatakuandama.
Mambo makubwa yatakuandama na kutoa kwa usingizi. Ni siku na ni wakati wa kuenda na roho ya mambo makubwa. Mambo makubwa yakakuandame, mambo makubwa yakakuandame. Haijalishi vile imekuweko mbeleni, haijalishi ndoa yako imeendaenda vipi, haijalishi biashara yako imeendaenda vipi, haijalishi kazi yako imekuwa ikiendaenda vipi, haijalishi huduma yako imekuwa ikiendaenda vipi. Nimesimama leo ili nizalishe roho ya mambo makubwa. Mambo makubwa yazalike kwako, mambo ya makubwa yazalike kwako katika jina la Yesu Kristo. Simama katika miguu yako, uzunguke useme niandamwe na mambo makubwa. Zunguka useme niandamwe na mambo makubwa. Useme ya kwamba oh my Lord, oh my Savior. Kuna kitu uliposti kwa Facebook ikanitia moyo. Ukasema kwamba if I can remember, throw life free gear, give life happiness. Alafu ukasema eti art ikiona happiness unasema unatingisha marinda tumarinda. Ni maneno haiko kwa Biblia, lakini ikanisupport kwa hii ambayo ninahubiri. Mtu asijaribu kukupimia hewa. Wasikia? Mtu asijaribu kukupimia hewa. Give life happiness. Hii maisha ni mafupi sana. Mtu asijaribu kukupimia hewa. Mwambie enda huko na visirani za ukoo wa kwako. Mimi si wa ukoo wa kwenu, siniharibie climate mimi. Mwanzo kama mimi saa hii nasikia raha. Naona vile ninatembea. I am throwing life full free gear. As I preach, I am throwing my ministry free gear. Wacha Mungu anipeleke kule aliziazimia, alipanga kunipeleka katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ukiniona unjie babangu huyo, pasa wangu huyo, ukumbuke kwamba huyo pasa wako na wewe, sisi ni watu wa ishara na wa maajabu. Katika Mariakani hii watu watamaka, watu watashangaa ni nini amefanya huyu mama, kumeenda namna gani? Juzi ilikuwa sijui ni siku ya Tuesday, mama fulani akaja kwa madhabahu, nikamalizia ibada ya jioni, akasema ninaomba unipeane kwa Mungu, nina trip ya kuenda Loitoktok nikachukue mali, ni muombezi katika wale niko nao. Ikanisumbua maana kesho yake ni Wednesday na tutakuwa kwa mkesha, na ninajua kukosekana kwake kuna kitu nitamiss. Nikamuuliza, na sasa waenda leo Tuesday na kesho utakuwa kesha? Nasema nikienda nipate mzigo, nitaamini Mungu nirudi saa hiyo hiyo. Mimi nikawa naona hiyo ni kama ni ngumu, lakini maana ana hiyo imani kamuombea aende Loitoktok apate mali na arudi. Yule mama ni mama wa power, ni wale wa mama wa nguvu. Akaenda Loitoktok, Mungu wangu akaenda na yeye akampatia, ameendea matomato, nafikiri akapata tomato nzuri. Ananiambia maana jioni alikunja ibada, nikamuuliza au kuenda Loitoktok? Kaniambia pasa, si uliniombea? Nilienda Loitoktok nikafika nikapata mali, nikarudi Mariakani. Nimefika kitu kama saa 9 saa 10 hapo, nikatandika mali zangu zote zimenunuliwa na nikakunja kwa ibada. Huu ni mwaka wa good speed. Huu ni mwaka wa good speed. Huu ni mwaka wa good speed. Wewe utaandamwa na mambo makubwa. Naomba uketi, utaandamwa na mambo makubwa. Utaandamwa na mambo makubwa. Uandamwe na mambo makubwa. Uandamwe na mambo makubwa kwa jina la Yesu Kristo. Kama unaamini, mpigie Bwana Yesu makofi mangi mazuri.
Jua tulikuwa tunasoma, hatukuwa tumemaliza kusoma. Angalieni mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana, tu ishara na ajabu katika Israeli. Huyu ni Isaya anaongea, aliitwa na Mungu awe nabii katikati ya wana wa Israeli. Mimi siko Israeli, niko Mariakani, kwa wale watu watakao nipokea, kwa wale watu watakaopokea Mungu wangu, kwa wale watu watakaompenda Mungu wangu. Sisi tu ishara na ajabu, tu ishara na ajabu katika Israeli, tu ishara na ajabu katika Israeli. Oh my Lord, kuna mtu natafuta kwa ibada simuoni. Ni wewe Bwana wa mabwana, ni wewe, sitakuacha.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Yesu ni wewe, Bwana wa mabwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Mwambie mtu toka kwa ukoo wa Mwemi, ingia katika ukoo wa Pastor Shadrack, ukoo wa ishara na ajabu, ukoo wa mambo makubwa makubwa, ukoo wa mambo mazuri mazuri. Hey, wasichana wanacheza, wanaenda hivi kuna vile haleluya, tumwambie Bwana asante. Inaenda tu ni wimbo tu common, lakini kuna vile unafanya fanya kichwa inashtua mapepo. Usije hapa kuharibu wakati, haufanyii pasa, haufanyii nani, unafanyia Mungu. Taka huduma yako. Hata ukiona sasa David Dancers ndio hawa wako karibu kutoka, naanza kumwambia Mungu, huduma yangu leo isiwe ya kawaida. Nilikuwa Asha kwa baba yangu kule Mombasa, saa 10, saa 9 niko kanisani, nikichelewa sana saa 11. Saa ile nimefika kanisani saa 12, nasikia kama nimeanguka wokovu. Huduma ngani hiyo ninang'ang'ania, ninasumbuka hivyo niitunze. Mambo ya kupanga watu tu, dada kaa hapa, baadaye ndio tutachukua sadaka. Sasa hiyo ni huduma ikufanye unarauka kanisani masaa hayo. Na sirauki leo nilale kesho, maisha yangu yote yako hivyo. Ndio maana hata leo sina shinda kurauka kanisani. Hakuna mshirika afike kanisani mbele yangu. Mimi sikulelewa hivyo. Hiyo ni yangu na iko hivyo. Mungu nisaidie nikae na hiyo neema. Hakuna mshirika hapa anafika kanisani mbele yangu. Huyu siku moja ndio alifika. Mimi nikasema kwamba na yeye atanjua hanjui. Na ninaona na yeye ni kama pia anataka anishinde mara ya pili. Mama, taarifa yako, hautawahi kunishinda tena. Hautanishinda tena. Hautawahi kunishinda tena. Alipoanza kuja saa 10 na mimi nikarudisha yangu nyuma, maana alinizoea akaona, oh, basi huyu anakuja saa 10. Hiyo siku nafikiri 3:45 ako ndani. Unajua nikifika wa kwanza kuna vile huwa nasikia mzuri, ni mimi ninatawala anga hapa. Liba saka la babu. Wengine wote wakinja tayari mimi wanafanya kwa misingi yangu. Mimi ndiye nilianzisha hiyo anga. Mwambie mtu, na wewe siuingiwe na wivu. Siuingiwe na wivu. Hata huko kwa usingizi pengine hata ndoto zile unaota ni za 150 ndio unashika. Si hata uachane na hiyo usingizi. Sema wacha nipeane fungu la 10 ya usingizi wangu kwa Mungu, angalau nione kama nitaota nikipata milioni 1, 1000, 100,000, ndoto ya 150. Ati sasa umeota ndoto kubwa. Hii basi leo Mchungaji, leo neema yote imekuja kwangu. Najua sitaki kuangalia macho kwa macho, usiogope. Naangalia. Niliota na 50 pastor. Saa hiyo unafurahia eti umeota na 50. Achana na hiyo siku hizi ya ndoto za 50. Isaya 60 mstari ule wa 11. Hizi ishara na maajabu zinatoka kwa Bwana wa majeshi, yeye akaaye katika mlima Sayuni. Sema, ninahama kwa ukoo ya ile nilizaliwa. Leo nazaliwa kwa ukoo ya Israeli. Leo nazaliwa kwa ukoo ya kina Pastor Shadrack. Leo nazalika huko. Nazalika katika hiyo ukoo. Nazalika katika hiyo ukoo. Si useme, sema nazalika katika hiyo ukoo. Hiyo ukoo ni mzuri. Ukoo ya ishara, ya mambo ya ishara. Yaani mambo yako lazima yashtue watu. Mambo yako huwa ni mambo good, good, very good, excellent. Yaani kila kitu chako huwa ni kizuri. Ningependa nikitokelezea, ninatokelezea na mambo mazuri. Ninatokelezea na mambo mazuri. Ninatokelezea na mambo mazuri. Juzi tulikuwa Kibwezi, mahali kunaitwa Kisayani. Nikawa na kikundi cha watu 11. Wasema, pasa tutakwenda na wewe. Kibwezi wakasema ni mazishi mnakunja, lakini pasa na kundi lako tumewapatia nafasi ya kuhubiri. Kauliza, mko na vyombo? Kasema wacha tushauriane. Baadaye wakasema tunahofia vyombo vyetu hazitaweza kufaa hiyo function. Ni function kubwa. Katafuta gari ya keria, tukauma vyombo hapa. Na neema ya Mungu ikatushukia, ikaenda nasi. Masaa yakafika, tukafika kwa mboma. Gari imebeba mavitu, imefunikwa na mahema. Bwana atusaidie tuwe watu wa ishara na maajabu. Tulipofika katika ule mji, nilikuwa nimeongea na watu wangu kwamba masaa yameenda sana. Kwa hivyo tukifika mambo ya salamu sitaki, kazi, vyombo haraka chini na zishikanishwe na tuanze kutawala anga. Niko na watu wa kazi wananielewa. Tulipofika haraka sana, within 5 minutes everything is set. Nataka nimuone Yesu, nataka nimuone.
Nimuone Yesu, nataka nimuone.
Asante kwa kuwa mtu mzuri wa kupokea vitu vya rohoni, lakini nilikuwa nakupatia ushuhuda. Yaani vyombo ziliposhuka tu chini, wimbo wa kwanza Eric amendunga, ninataka anga ikambadilika. Mpaka MC ninasikia akiongea huko Master of Ceremony, anasema wadhi musiomwa. Hata yeye anaenda, ni mzee, anaenda anatamani hiyo wimbo, alitaka ichezwe ichezwe ichezwe. Tukawa tumemiliki anga. Alafu tukaendelea endelea kidogo, ikasemekana kwamba tumefika kipindi cha neno la Mungu. Na ibada hii inaongozwa na mtumishi wa Mungu all the way from Mariakani, Mombasa. Wajua kule bara watu wa Nairobi na Mombasa huwa wanavuliwa kofia sana. Sasa si watu wa Mombasa, mtumishi wa Mungu kutoka Mariakani Mombasa ndiye atakayeongoza ibada hii. Watu wote wakiwa wamesimama kwa heshima ya Mungu. Sikia vitu zimekimbia kwa mwili. Jamani, nitashika microphone saa ngapi? Mtu yule ananikaribisha ndiye yule mtu mkubwa katika hawa watumishi wa Mungu, yule wa heshima kabisa ndiye anayenipokea mimi kijana. Oh my Lord.
Elewa pale, nikawarai nikawaambia, naomba kidogo tafadhali, nina deni na huyu aliyelala, nilikuwa niende kwake lakini sikuweza kuenda, mpango ikaenda vile sivyo. Nina deni ya huyu aliyelala na nina ile masaa ya programu yenu ya mimi kuhubiri. Sasa naomba dakika 5, si nyingi, muniruhusu dakika 3 tupige praise na dakika 2 ama 1 tupige worship. Kasema mtumishi wa Mungu endelea. Pia mtu, sisi ni watu wa ishara na maajabu. Huu ni ushuhuda ninatoa, na ninatoa nikiwa na njua inaenda kwa media services. Tukaanza pale, mtu wa keyboard ana neema yote. Akaanza pale, akaanza vitu vyake na vikaingiana. Mtu wa praise Clifford na yeye mnamjua tu, na amechana nywele yake tu mzuri na ikapakwa mafuta. Vijana wa watu wakanyorosha ibada pale. Nashtukia naona kila watu tu hivi. Hiyo kitu si iweko kwa nini? As far as kila mtu tu kwa mahema. Unajua kwa mazishi ilikuwa na watu wengi, mahema unachungulia watu hivi. Kila mtu tu ameenda tu, inua, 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 inua baba, inua baba, inua. Vijana wangu wakachokora anga ikakumbali. Akamalizia akanipatia microphone. Tukaingia kwa worship kidogo, nataka nimuone Mungu. Tukaingia katika ibada ya neno. Mimi sitaki kuongea zaidi. Utaona hiyo program. Stanley akirudi utasikia akipeana ushuhuda, maana tayari amenishuhudia. Let me tell you for free, we are moving church. Hii ni kanisa inaenda mbali. Hii ni kanisa inaenda mbali. Hatujachanganyikiwa. Sisi si wale wa hatua ya kidogo kidogo. Sisi si wale wa ule mwendo wa pale karibu. Oh my Lord, Mungu akanipatia revelation. Sisi ni wa ishara na ni wa maajabu katika Mariakani hii na mahali popote. Kwa neema ya Mungu, Mungu atatupeleka. Oh my Lord, oh my Master. Ukitaka kuconfirm, kaangalie ibada ya Mwarakaya. Ukimaliza ibada ya Mwarakaya, angalia ibada ya Kisurini, alafu uende hiyo ya Kibwezi. Hizo zote ni za mazishi. Lakini Yesu anaokoa watu, lakini watu wanakombolewa, watu wanamuona Mungu. Nimesoma hiyo Isaya 8:18, kaifanya rafiki yangu kasema sitaki mtu na Isaya 8:18. Hii ni yangu. Sitaki mtu na Isaya 8:18. Hii ni yangu. Kumbe unaweza kuwa huo unasoma Biblia na uelewi. Nafikiri nimeielewa kwa ufunuo mwingine. Sitaki mtu na Isaya wangu 8:18. Hii ni yangu. Hii ni yangu. Hii ni yangu. Natabiri mambo makubwa yanaenda kukufuata. Mungu alipotaka kufanya kitu katikati ya watu wake, mwanzo alitanguliza neno lake kupitia mtumishi wake. Kuna mambo yanaenda kuandama kanisa hii makubwa. Kuna mambo yanaenda kuandama kanisa hii makubwa. Kuna mambo yasiyo ya kawaida yanaenda kuandama wana wa nyumba hii na wana wa huduma hii. Oh, katika jina la Yesu Kristo, watoto wa Bishop Wafula, mimi ndugu yenu mkubwa ninaleta habari njema kwa Mungu anayeabudiwa na baba yetu Bishop Wafula. Enzi hii na kipindi hiki na majira haya, kuna mambo makubwa makubwa mazuri yanaenda kufuatana na maisha yako, yanaenda kufuatana na maisha yako. Oh, Nataka nimuone Yesu, nataka nimuone,
Nataka nimuone Yesu, nataka nimuone.
nataka nimuone Yesu, nataka nimuone.
Nataka nimuone Yesu, nataka nimuone.
Oh, nataka nimuone Yesu, nataka nimuone.
Nataka nimuone Yesu, nataka nimuone.
Wala za misumari, nataka nimuone.
Nataka nimuone Yesu, nataka nimuone.
Tembea na mimi. Hicho hicho kitabu cha Isaya 60:11. Hivi ndivyo Biblia inaniambia. Malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja na wao. Leo hii malango yale ambayo yanastahili yapokee baraka, baraka za pesa, baraka za maploti, baraka za kujenga nyumba, baraka za kuoa na kuolewa, baraka za kizazi, katumbo cha kizazi chako, baraka zile ambazo mwanadamu aliye hai angeweza kutamani. Oh my Lord, kumbe kuna malango huwa yako ndani ya mtu. Ambia mtu uko na malango ya kureceive blessings. Hey. Kuna mtu ameandika hiyo. Vile wewe sasa ulivyo, eti uko na gates, uko na malango. Vitu zile huwa unapata, huwa unanyosha mkono unapata, lakini uelewe kwamba ndio hiyo mkono ishike hiyo kitu, ni malango, ni lango ya kwako ya kupokea hiyo baraka, iwe mwanzo imefunguka, ndio hiyo kitu ifike katika mkono. Basa, what do you mean? Ni hapa hapa nimeelezea ya kwamba milango yote unaona kama huu wetu wa kanisani main gate, kuna ulimwengu wa rohoni pia kuna main gate ya kuingia Shalom. Watu wote mlioingia kwa ibada siku hii ya leo, mulipitia usajili fulani katika gate ya hii kanisa, ulimwengu wa rohoni. Wale waliruhusiwa kuingia ndio wako hapa, wengine walifungiwa nje. Wale walifungiwa nje, alilala akashtuka ni saa 6. Huyu alifungiwa nje, ulimwengu wa rohoni. Hii ingine ya kulala ni sababu tu. Tunaelewana? Hakuna kitu mwanadamu atakachopokea kutoka kwa mtu mwingine, kutoka kwa Mungu, na maana Mungu hutumia tu mtu. Kiomba, Baba, katika jina la Yesu, ninaomba mtu, naomba unibariki na 1000 thao. Kuna siku uliomba Mungu thao, ukasikia mabato pa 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 pa. Mimi ndiye Mungu uliyeniomba, nimeleta thao. Kuna siku uliona hivi. Huwa tunaomba, tukiomba, unaenda tu uko sokoni unakutana na mtu mlisoma na yeye miaka nyingi, ndakufurahia. Hey, na maisha imekukumbali siku hizi, kwani kulienda anje? Mnafurahiana, mna hangi. Hey, na akina fulani mnaongea, mnaongea, baadaye nakuambia haki wewe, nimekumiss mimi kukuona leo ni baraka. Anaingia kwa kipochi yake ile ile 1000 uliomba, asema ndaa barikiwa na yuka kunywa soda. Ukienda huko mbele ukifungua, ni 1000 tu ile uliomba Mungu. Maombi mengi tunaomba Mungu, Mungu huwa anajibu kupitia tu mwanadamu mwenzako. Ishi na watu vizuri, si kila mtu ni mbaya. Usiende na hiyo msemo.
Huenda ikakuwa affect negatively. Usiende tu na msemo ya kwamba watu ni wambaya sana, watu hawapendi mtu. We, hiyo ni elimu nzuri, lakini usiende tu na hiyo kwa kila wakati,
maana Mungu pia atatumia hao watu wambaya
wakuelekeze mahali kuna kazi, waambie kampuni fulani wana kazi. Sasa huyu amekuelekeza kwa kazi, ana roho mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Chochote ambacho utapokea,
kuna mlango kwako wa baraka umefunguka, ndio hiyo baraka ingie.
Biblia inasema ya kwamba malango yako ya baraka yatakuwa wazi mchana na usiku. Watu wa mataifa watakuleteeni hazina, yaani utajiri kwa maisha yako. Si unaona hapa mambo ya ishara na maajabu inaendelea endelea. Yaani leo hii mkono huu umepata 5,000, mkono huu umepata 10,000.
Acha nisiweke kwa mwanzo kwa mfuko.
Ukiendaenda mtu ana sukari kilo 2 na maziwa ile box nzima. Hey, ukienda huku machungwa, na vile machungwa yamepotea Mama Steve, machungwa kama 20 hivi ya bure, tena ile ina manje mzuri.
Pigie Bwana Yesu makofi mengi mazuri.
Yaani utazungukwa na vitu vizuri. Baba Tumaini, utazungukwa na vitu vizuri. Baba usinjali maisha yako mbeleni, kabla hatunja njuana, wachana nayo. Anza kuhesabu sasa. Umefikisha nafikiri miezi miwili, jipatie mwezi mwingine mmoja, utaona mambo vile yatakavyokuwa. Hii ni ukoo ya ishara na maajabu. Mambo mazuri yatatuandama kama mataifa. Milango ya baraka itakuwa wazi, mataifa watakuwa wanaingia na kutoka wakikuletea baraka. I don't think this terminology and this slogan that is so common in the life of mankind that God is unfair.
Hawapendwa hata kama mnaniambia, lakini kwa hii God is unfair sometime. God is unfair.
God is unfair. Kama milango yako ya kubarikiwa ilifunga, kusema ule ukweli, lazima utakuwa unasema God is unfair. Nataka uame huko uingie katika ulimwengu huu mwingine ambapo watu milango yao ya baraka huwe inakaa wazi tu, huwe inakaa wazi. Ikiona mtu anapita hiyo njia inafunguka zaidi, inasema we, ni kama inamuinvite yule mtu penginepo, kama ana baraka zako aingie. Mtu wa aina hiyo si kama yule ambaye milango yake ya baraka ilifungwa ikawekwa ancient padlock, na aliye padlock akaenda na funguo, na hiyo kufuli, hiyo padlock ikaingia kutu, na aliyeenda na kufuli naye akaenda akanyoria.
Wajua kuna watu wako katika shida kubwa sana na hawajui.
Mlango wa baraka wako ulifungwa na ukawekwa padlock, na mtu akaenda na funguo, kufuli ikaingia kutu, na mwenye alienda na funguo naye maisha haikumweka sana,
akafa. Sasa utafunguliwa na vipi?
Hiyo kesi hata
ukaipeleka kwa mganga, atakula tu ng'ombe zako zote ziishe. Hiyo itawezekana tu na Yesu.
Na huyo ndiye Yesu ninahubiri siku hii ya leo. Malango yako leo yawe wazi, nafungua milango yako ya baraka. Hakuna baraka itaenda kwa jirani ambayo ni yako. Hakuna kitu chako kitaenda kwa jirani. Hakuna kitu chako kitaenda kwa unknown address. Your address today, I advertise it katika ulimwengu wa rohoni. Malaika wa hudumu wajue address yako.
Ningekuwa ni wewe, ningekuwa nishachukua sadaka nikajiunganisha na hiyo roho. Leo ninafanya ibada ya kuadvertise your physical address. Hakuna mzigo wako utaenda kwa jirani, hakuna mzigo wako utaenda kwa mtu mwingine. Eti mnafanana na mtu, na kwa sababu hiyo walipeleka baraka zako huko, walidhania ni yeye. Katika jina la Yesu Kristo, hapo ninakuja na ufunuo. Every person impersonating in the spiritual realm, wakitumia sura yako, wakitumia jina yako, wamekuwa wakituchukua baraka zako, wakifananishwa kwamba wao ndio Felix. Leo hiyo Kibrania inaisha, leo hiyo Kibrania inaisha. Vya kwako ni vya kwako, vya kwako havitaliwa na mtu mwingine, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Napeana physical address ya mlango wako, napeana physical address ya mtaa wako. Pengine unatokea Kakuna, hawatakosea Kakuna. Pengine umetokezea Mkwanjuni, hawatapotea, watakunja Mkwanjuni. Milango ya baraka zako iwe wazi kuanzia leo, iwe wazi kuanzia leo. Mtu yoyote anatembea na nyota yako ya biashara, uko sokoni, anauza akiuza akiringia watu, na kumbe anatumia nyota yako. Leo ninawapokonya nyota yako, leo ninawapokonya nyota yako, leo ninawapokonya nyota yako, leo ninawapokonya nyota yako katika jina la Yesu. Ninakurudishia nyota yako. Utauza, utauza kwa wingi, utauza kwa wingi. Mauzo yako yaongezeke, mauzo yako yaongezeke, mauzo yako yaongezeke, mauzo yako yaongezeke. Na kama wewe ni mama, hauna biashara unafanya, huo unangojea ile Bwana anakuletea. Kama amekuwa akileta 100, uanze kupewa 1000. Kama amekuwa akileta 200, uanze kupewa 2000. Mahesabu ni ya haraka haraka, yaani mara 10, yaani mara 10, yaani mara 10. Na wewe zikiongezeka, usikule vyote, unaenda tu na mahesabu mazuri, una save ingine, una save ingine. Baada ya kipindi kizuri kidogo, na wewe unaanza biashara yako. Oh my Lord, oh my Savior. Watu hawa wana wa ishara na maajabu, itajulikana nyinyi ni wana wa ishara na maajabu watu watakapowaona na vitu ambazo si za kawaida, vitu ambazo si rahisi kupata. Watakuuliza umetoa mzungu wapi? Utawaambia ni aliye juu. Utawauliza mumetoa sponsor wapi? Utawaambia ni aliye juu. Milango yako ambayo imekuwa ikikosana na baraka, baraka zinakunja, zinapata milango yako imefungwa. Wale waliofunga milango yako ya baraka, pengine ni ukoo, katika ukoo mababu na manyanya waliotangulia, yeyote aliyefunga milango yako ya baraka, baraka huwa zinakunja kweli, but because there is no access, either zinarudi kule zimetoka ama zinaenda kwa mtu mwingine. Aishivyo Bwana Mungu wa majeshi, mchana huu wa leo nafungua milango yako ya baraka, milango ya pesa, milango ya kupokea pesa. Washirika wangu, watoto wangu, kumbe kuna milango ndani yako ya kupokea vitu vizuri na ilifungwa. Hiyo milango ndani yako ifunguke kwa damu ya Yesu, kwa moto ulao wa Bwana. Milango ifunguke, milango ifunguke. Naona kuna magari yanafungana kwa geti yako ya kiroho, lakini hakuna entry. Aishivyo Bwana Mungu wa majeshi, nafungua milango ya baraka, nafungua milango ya baraka, nafungua milango yako ya baraka. Sema ninapokea, ninapokea baraka zangu. Ongea ukisema, sasa napokea baraka zangu, sasa napokea baraka zangu. Njooni magari sasa, mlango wangu uko wazi. Njooni pesa sasa, kwa maana mlango wangu uko wazi, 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 mlango wangu uko wazi.
Uko wazi. Njooni, mlango wangu uko wazi. Ninakufanyia ibada, milango ya baraka zako ifunguke leo, ifunguke leo, ifunguke leo. I wish I was the one, somebody preaching over my life like this. I command all the doors of your blessings open. I command all the doors of your blessings open. Nina komanda, naamurisha milango ya pesa kwa maisha yako, milango ya baraka kwa maisha yako ikafunguke mchana wa leo katika jina la Yesu. I see you are surrounded by money, but money has been expelled by the fact that the door of your blessings for long has been and been shut. And now that the door is open, let that money flow, let that man flow, let that man flow. Hiyo pesa inje kwako, ninatabiri kwa maisha yako, hiyo pesa inje kwako. Now that the doors of your blessings are open, let that money flow, let that money be wired in the mighty name of the Lord. Masala baba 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 baba. Shala baba baba baba. Milango ya kizazi chako ilifungwa, milango ya kuzaa ilifungwa, milango ya kuzalisha ilifungwa. Aishivyo Bwana wa majeshi aliyenipeleka siku hii ya leo, nafungulisha milango, milango ya kizazi chako ifunguliwe. Munaotaka kuzaa mzae, munataka kuzaa mzae, wewe ni mume, wewe ni mke, munaotaka kuzaa, endeni mukazae. Nafungulisha milango ya kizazi chenu, nafungulisha milango ya kizazi chenu, nafungulisha milango ya heshima yenu, nafungulisha milango ya pesa zenu, nafungulisha milango ya rasilimali zenu. Maploti yamewazunguka, lakini kwa maana milango ile huwa inapokea baraka ya ploti kwako ilikuwa imefungwa, ploti ikakaa tu, ploti ikakaa tu, zingine zikaingiwa na masquatters, maana mwenyewe hayuko. Aishivyo Bwana Mungu wa majeshi leo, wanawake hawa, wanaume hawa, endeni mukaone pesa ikinja kwa mikono yenu, endeni mukaone mukiitiwa maploti, mukiitiwa mashamba, mukiitiwa manyumba, mukiitiwa manyumba. I prophesy over your life. Endeni mukaitiwa manyumba, endeni mukaitiwa maploti, endeni mukapewe pesa kubwa, endeni mukapewe magari, endeni mukaheshimiwe, endeni mukapokeleeni. Natabiri kwa maisha yako, milango yako ya baraka sasa vile imefunguka, enda ukaone mambo makubwa, enda ukaone mambo makubwa. Ralabakandalabo. Meselelelebo. Thank you Father. Asante kwa safari ya maisha. Nimepitia yote, nimeshinda yote, nimeenda njia hiyo yote ili nisimame mbele ya watu hawa siku ya leo, nifanyike msaada kwao, nifanyike nabii kwao, katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aishiye milele. Oh my Lord, nilikutabiria uanze kuitwa kwa maconference. Sauti ya Mungu inaniambia unachelewa, unachelewa. Nataka nione hiyo kitu, nione hiyo kitu nikikusindikiza uende kwa conference, uende ukahubirie wanawake, uende ukahubirie mataifa. Hiyo muda ishafika, muda ulifika kitambo, ni milango ilikuwa imefunga. Leo ninaifungua, upokelewe na mataifa, upokelewe na watu wakubwa. Enda ma conference, enda ukapeane ushauri wa neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nilizalisha kitu hiki na ninakizalisha tena. Uitwe kwa ma conference, mialiko iwe kwa wingi, usikae chini tena. Go!
Makayandala babu. Leselelelelelelebo. Shala baba baba baba. Selelelelelelebo. Masakala baba baba. Milango ya kizazi chako ifunguke. Milango ya kizazi chako iwe wazi. Leo ninafungua milango ya kizazi chako iwe wazi, iwe wazi, ukapate uzao wako, ukapate uzao wako. Nafungua milango ya kizazi chako, nafungua milango ya kizazi chako kwa jina la Yesu. Ifunguke, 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 ifunguke. Go! David, Onesphorus, songea kwa madhabahu ya Bwana. Songea kwa madhabahu ya Bwana. Onesphorus, songea kwa madhabahu ya Bwana. Piga magoti mbele ya madhabahu ya Bwana. Shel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 e. Makayandala baba. Shelelelelelelebo. Shala baba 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 baba. Milango yako iliyofungika leo ninaifungua, leo ninaifungua, leo ninaifungua, leo ninaifungua. Milango yako iliyofungika ya pesa, milango iliyofungika ya biashara, milango iliyofungika ya baraka, leo ninaifungua, leo ninaifungua, leo ninaifungua. There is a lot of wealth, there is a lot of blessings, there is a lot of treasures surrounding your life. Lakini milango ilikuwa imefungwa na maroho ya ukoo. Leo nasimama kama mzee mkubwa katika ukoo wa damu, na ninatangaza leo milango ya baraka zako iko wazi, iko wazi, iko wazi, iko wazi, iko wazi, iko wazi. Nasimama katika nafasi ya yule mzee mkubwa kabisa katika ukoo wa damu. Ninafungua milango yako ya baraka, nafungua milango yako ya baraka, nafungua milango yako ya baraka. Tena ninakunja na kofia ya nabii wa Bwana katika maisha yako. Ninafungua milango ya baraka zako, milango ya pesa, milango ya pesa, mashamba, magari, chochote ambacho unahitaji na ushawahi fikiria. Nafungua hiyo milango, nafungua hiyo milango, nafungua hiyo milango. Mke wa Onesphorus, join him, join him, join him, join him. Piga magoti mbele za Bwana. Makayanda la babu. Shilelelelelelelele. Masala baba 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 baba. Mungu awatumie muwe stench ya ukoo mzima kubarikiwa. Mungu awatumie muwe stench ya ukoo mzima kubarikiwa. Mungu awatumie muwe stench ya mahali watu wataingililia. Point of contact in the name of the Lord. Ninafungua milango ya baraka zako, ninafungua milango ya baraka zako katika jina la Yesu. Ninafungua milango ya baraka zako katika jina la Yesu. Haujachelewa, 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 haujachelewa. Samueli hakuja na wakati mfupi, haukuchelewa. Receive the power. Enda ukazalishe kile unataka kuzalisha. Enda ukazalishe kile unataka kuzalisha. Huu ni unabii kwenu, huu ni unabii kwenu. Mahali mlimngojea Mungu, endeni mkamuone. Go and see my God. Go and see my God. Go and see my God. Wasaidie wakaketi. Shilibibibi. I and the children that God has given me in Mariakani are for signs, are for wonders in Mariakani, in the nation of Kenya, in the continent of Africa, from all the walks of life, across the globe, around the globe. Imakanda la baba, salaganda la babu. Waimbaji wanazaliwa hapa, Watu watakaoimba na sauti za malaika, wacheza vyombo, watu watakaofanya hiyo kazi, na ni ibada wanampetia Mungu, na ni ibada wanampelekea Mungu, na ni ibada wanapeana kwa Mungu. Libakanda la baba, wamama wa nguvu, wababa wa nguvu, youth wa nguvu, watoto wa nguvu, Sunday school ya nguvu, wale tutakaozaa watoto kwa tumbo zetu watazaliwa tayari na identity ya ishara na maajabu. Naelekea kumalizia hiyo hiyo Isaya 60
Mstari wa 16.
Na hapo ndio nitawekea kikomo mchana huu wa leo. Taendelea hapo kutoka hapo kwa neema ya Mungu siku ingine. I and the sons, I and the daughters, yani the children that God giveth me, are for signs and for wonders in Mariakani. Libala. This is going to be come and see news. Yale Bwana anaenda kutenda na nyumba hii yatakuwa ni mambo ya ushuhuda, yatakuwa ni mambo si ya kufichika, yatakuwa ni mambo yatakayofanya masikio ya watu kuwawasha katika jina la Yesu Kristo. Ni utukufu hadi mwingine, yani kutoka mahali ambapo ni bure, from nothing to something in the mighty name of the Lord. Tunaenda kuinuliwa na Bwana, tunaenda kumuona Bwana, kwa maana tu wa ishara na ajabu katika Mariakani hii mambo yetu yataonekana kawaida, yataonekana sio ya kawaida katika jina la Yesu. Nina ujumbe wa mtu nimpelekee. Watu wataitana, watauliza huyu mama kusema ule ukweli, kivipi hawa watoto wake wameendaenda hivyo hivyo? Ndio watakuwa wanaulizana, kivipi tunamjua na tunajua uwezo wake kivipi? Oh my Lord, utawajibu waambie ya kwamba mimi ni wa ukoo wa ishara na ajabu, yaliyotendeka hata mimi sijui, ni Mungu anajua. Kawaida hali ya kwako mtu huwa anafilisika na anakufa na miaka kidogo, anasaulika sababu ya stress. Lakini angalia Mungu alivyotenda, angalia alivyokushikililia, angalia kukuacha uanguke, angalia kukuacha uaibike. Even now ninatangaza kwa maisha yako, mambo yako yataenda kuwa makubwa makubwa makubwa, mambo makubwa makubwa. Oh my Lord, Mungu akiongea, watakaongea nyuma yake wanakuwa ma noise makers. Isaya 60
Verse 16. Isaya 60 mstari wa 16. Jina la Yesu ngome yangu, jina la Yesu mwamba wangu,
Jina la Yesu ngome yangu, jina la Yesu mwamba wangu,
jina la Yesu ngome yangu, jina la Yesu mwamba wangu.
Jina la Yesu ngome yangu, jina la Yesu mwamba wangu.
Watu wa ishara na maajabu itatendeka, kwa maana milango ya baraka zao kwa maisha yao yatakuwa yamefunguka mchana na usiku daima. Kazi itakuwa ni mataifa, makabila za watu kuja na kuleta baraka. Oh my Lord, kuna kitu ninazuia. Kuna uwezekano utazaa mtoto lakini hautamsomesha na shilingi moja yako.
Atapewa ufadhili na mtu wa kutoka mbali, na mwanao atasoma tu, mwanao atasoma. Kama kuna kitu utafanya, utakuwa unaenda kumvisit tu, unaenda kumvisit tu. Mwanao shule atalipiwa fees. Hiyo ndio manake kwamba milango ya baraka yako itakuwa imefunguka mchana na usiku daima. Mataifa watakuja na kuleta hazina na kuleta mali na kuleta baraka. Hiyo haina interpretation nyingine, iko tu hivyo. Aipokee mtu iwe yake na imfanyie kazi ikiwa tu hivyo. Kigezo cha pili kinachoashiria mtu wa ishara na maajabu, Biblia inasema utanyonya maziwa ya mataifa. Tena mataifa tena, utanyonya maziwa ya mataifa, utanyonya mataifa ya matiti ya wafalme. Hai, matiti yenyewe ya wafalme. Nawe utanjua ya kuwa mimi Bwana ni Mwokozi wako na mkombozi wako, mwenye enzi wa Yakobo. Utanyonya maziwa ya mataifa. Shala baba baba baba. Ningekuwa wewe, ningekuwa nishasema I receive it. Hii ya kunyonya matiti ya mataifa, hii ya kunyonya matiti ya wafalme. Utanyonya maziwa ya mataifa, utapata msaada kwa mtu hata si wa ukoo wako. Usiseme hii imetendeka maana ni wa damu yangu. Wewe ni kabila ingine, utaenda utapatana mtu ambaye ni wa kabila tofauti kabisa na ya kwako, na mtaishi kama ni ndugu watoka nitoke. Atakufaa shida zako na mahitaji ya 10,000. Utasaidiwa na mtu hataki umregeshe na si wa kabila yako. Hiyo ndiyo manake ya kwamba utanyonya maziwa ya mataifa. Misaada yako nyingi itatokana na watu hukuwahi kufikiria. Kuteuka soda utateuka. Ukiangalia aliyenunua soda hata wezi ukaongea mother tongue yake, hata hamunjuani, mumekutana tu kwa stage ya ngari, meanza tu story, na hii jua nayo imechomoza sana. Kaangalia angalia, sema jirani yangu kwa safari, jirani yangu kwa stage, mimi najisikia kunywa soda ya blackcurrant ile kubwa, baridi. Wewe huo unatumia ngani? Saa hiyo usiharibu wakati na wewe mbomoa yako. Sema ile yako. Kumbuka ujumbe wa siku ya leo. Tutazila ambazo hata hatujui zinatoka wapi. Tutazila hata hatujui ni za nani. Umekutana na mtu kwa jirani, kuna njamu ya Mariakani mpaka Mbonje, magari hayatembei. Sasa ameshuka kwa gari na wewe umeshuka kwa gari, jua imechomoza, yeye amejisikia na black currant na ameofa kukununulia. Uanze kusema shindwe shindwe, eti Illuminati. Zingine si Illuminati nawe, zingine vyoza ni za kwa Mungu. Asema Isaya 60:16, mutayanyonya maziwa ya mataifa. Ninangojea ninyonye maziwa ya mataifa. Mwanzo nikiipata nijue hii ni ya mataifa, nitainyonya bila aibu, maana kumbe ni maandiko na ni unabii aliyotoa juu yangu mtu wa Mungu unatimia. Endeni mukanyonye maziwa ya mataifa, endeni mukanyonye maziwa ya mataifa. Unaenda kuchukua mali Loitoktok kama yule mama. Ukifika unaenda unapata kreti ya mama, kreti ya matomato ilikuwa inatoka 5,000 mfano. Saa ile wewe umefika sokoni, tomato zimekuwa nyingi, bei imeenda chini. Wewe hautakuwa unanunua saa ile bei iko juu. Wewe utakuwa unafika tu saa ile bei iko chini.
Si ninakutuma ukanyonye maziwa ya mataifa, sinakutuma ukanyonye maziwa ya mataifa. Mojawapo ya zile ujumbe unahubiri na ni kama unajihubiria, unahubiria watu na ni kama unajihubiria, unasikia mzuri. Huo mstari unamalizia kwa kusema utanyonya matiti ya wafalme. Matiti ya wafalme. Oh my Lord. Yaani watu ambao sio rahisi kuwafikia. Hata watu wanakuuliza, wewe yule mtu huwa unaongea na yeye namna gani? Oh my Lord, unamwambia nilikuwa kwa ibada ya tarehe 30 mwezi wa 3 2025, tukatolewa unabii kwamba tutanyonya matiti ya wafalme. Si hii matiti nawe, si matiti ya mwili. Matiti ni hizi. Matiti ni hizi. Matiti ni mpanga account. Manjamaa watakuwa wanajisikia tu kukusupport. Wanakuambia pasi, hii kasuti ni kama umevaa mara 2, 3, 10. Sitaki kukuona na hii kasuti. Nataka uende ukunje na kengine Jumapili. Leteni muone kama Jumapili sitasimama hapa na suti. Mutanyonya matiti ya wafalme. Wale watu wa heshima, wale watu si rahisi kumuona pasipo appointment. Kwako itakuwa rahisi kupata msaada wao. Watakusapota, watakusaidia, watafanyika baraka kwako pasipo na kuitisha malipo. Yaani ni Mungu tu atawangusa na wanapewa ile physical address yako, maana nishaitoa, nimekwisha ifichua, hawataenda mahali pengine. Utanyonya matiti ya wafalme katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunapoendelea na kutafuta plote, namtarajia Mungu sana ninyonye mataifa, ninamtarajia Mungu sana ninyonye matiti ya wafalme katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hii yote inasapoti mtu ambaye ni wa ukoo wa ishara na wa maajabu. Enda na ukafanikiwe, enda na ukapate vitu ambavyo kwa muda mrefu hata kama umekuwa ukitamani au kuwahi pata, leo milango yako ninaiacha wazi. Enda ukapate kibali kwa wafalme. Ukifika kwao utanyonya mataifa, utanyonya matiti yao. Enda ukapate kibali kwa mataifa, watu usiowajua. Ukienda kwao utanyonya maziwa yao. Katika jina la Yesu Kristo, ili ujue ya kwamba Biblia inasema ya kwamba nawe utajua ya kuwa mimi ni Bwana, ni Mwokozi wako na mkombozi wako, mwenye enzi ya Yakobo, ili ujue ya kwamba Bwana ndiye Mungu wako na mwenye enzi ya Yakobo. Enda ukaone mambo haya yakifanyika, enda ukaone mambo haya yakifanyika katika jina la Yesu Kristo. I give you access kwa mataifa, I give you access kwa bank accounts za watu waliweka mapesa tu, hata hawana haja nazo, hawana kitu ya kutumia. Hao ndio watu utapata kibali kwao. Watakuambia nitakusaidia, watakuambia kwamba nitakusapota, watakuambia kwamba nitakujenga. Itendeke kwa utukufu wa Bwana. Watu wale Mungu amenipa hapa Mariakani tuwa ishara na maajabu. Leo hii tunapoangana na wewe, andamwa na mambo makubwa, andamwa na mambo makubwa mazuri mazuri. Watoto wako wapate kazi wasio na kazi, tena si tu kazi twa pesa kidogo kidogo, wapate kazi na ni mandong mandong ya mshahara.
Ukaone mambo haya yakifanyika katika maisha yako na maisha ya wana wako, katika jina la Yesu Kristo. Huduma yako iandamwe na mambo makubwa makubwa mazuri. Ndoa yako izalishe watoto wakubwa wakubwa wazuri wanaoshika darasani katika jina la Yesu. Mumeo asiandamwe na mambo makubwa makubwa, na yakija kwake akuletee mke wake. Yaani mumbarikiwe, yaani muishi na amani, yaani mpandishwe cheo, yaani mpelekwe mbele na Mungu, yaani mkaone Mungu. Mambo makubwa yakakuandame.
Rafiki yangu kwa YouTube na Facebook, it is as simple as that. Isaiah 8:18. Tuna ahadi ya kuandamwa na mambo makubwa, yaani mambo ya ishara na maajabu. Mambo haya yanaweza akafanya kazi kwako zaidi kama ukimpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. I afford you an opportunity to give your life to Jesus. Nakupa nafasi, fursa ya muhimu sana, upeane maisha yako kwa Yesu. Na kama umeamua, utarudie maombi haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda. Mchana huu wa leo nakupa maisha yangu, uniokoe. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti, andika jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia sasa, shetani sikutaki, mimi ninamtaka Yesu. Roho Mtakatifu wa Mungu, ninjaze, unisaidie kuishia utakatifu kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kuanzia sasa mimi nimeokoka, ni kiumbe kipya, siko chini ya laana tena. Mambo makubwa yakaniandame. Kwa jina la Yesu nimeokoka na kuamini. Bwana akubariki sana na akutende mema. We ulioomba maombi haya pamoja na mimi, na kukaribisha kuabudu nasi Shalom Miracle Church Mariakani, kama uko karibu na sisi. Our physical address, tuko Mwareni after Carton Deep, former Babs Ranger Academy grounds. Utaona nyumba hapo imepakwa white and blue na kimbao imeandikwa Shalom Miracle Church. Ingia ndani tuabudu na wewe na tujuane, nikusaidie kukua katika wokovu na imani. Hauko karibu na mimi, uko mitaani ama miji tofauti ya mbali na Mariakani, tafuta kanisa ambapo Mungu anaabudiwa ndani ya roho na kweli. Jitambulishe kwa huyo mtumishi wa Mungu, atakupokea, atakusaidia, atakulea katika njia za imani. Na Bwana akubariki sana. Zaidi ya yote na kuaga kwa kusema kwamba kwa kushiriki na wewe na mimi katika ibada hii, wacha mambo makubwa yakakuandame kuanzia leo, mambo mazuri, mambo ya baraka, in Jesus mighty name. Na kuaga kwa kusema kwamba Bwana akuinue, mambo ya ishara na maajabu yaandame maisha yako hadi wakati, siku na wakati kama huu. Ubarikiwe na Mungu awe Mungu kwako. Bye bye, shalom.